Kama tulifunzwa mkono mmoja haupige ngoma, tuishi pamoja kwa moja, tusitengane.
Hujambo msikilizaji, matumaini yangu muko wengi ambao munafata kipindi Tukae Pamoja. Tukae Pamoja ni kipindi cha shirika la Benevolencija kupitia mradi wa Interpeace ambao unaitwa njia ya kutafuta amani mnamo nyanja za juu katika tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Katika kipindi hiki nambari 8 tutazungumzia kuhusu thamani gani wa leader communautaire wanapatia kikao ya makabila ambayo itaandaliwa hivi karibuni na namna gani wanajiandaa kwa kushiriki na kutafuta makubaliano katika mazungumzo hayo ama dialogue intercommunautaire. Katika kipindi hiki tutawapa sauti wawakilishi wa jamii mbalimbali wa nyanja za juu na za kati hapo Pafizi, Uvira na Itombwe ambao watashiriki kikao kwa kuelewa wazo yao kuhusu umuhimu wa kikao hiki, ni kusema dialogue intercommunautaire, na namna gani wanajiandaa kwa kupeleka maslahi ya jamii zao iliyowachagua na pia nini kikamilifu jamii zao zinangojea kwa jamii zingine na hasa kwa serikali ya Kongo kuhusu amani, usalama na pia masikilizano ambazo zinakuwa chanzo ya uandalizi wa kikao hiki chini ya uongozi wa serikali ya Kongo ikishirikiana na shirika Interpeace. Na hivi katika kipindi mutasikiliza maoni ya mwakilishi wa kabila ya Wabembe, mwanabunge Alimasi Malumbe Mathieu. Tunakuwa pia pamoja naye Enoch Rugerangabo ambaye ni mwanabunge wa zamani na pia mwakilishi wa jamii ya Banyamulenge. Tunakuwa pia naye Joel Namunene, leader communautaire na mwakilishi wa kabila ya Bafuliru. Tunampokea pia Ruhara Ahingamar ambaye ni notable wa kabila ya Bavira, na Bwana David Masudi anakuwa leader communautaire na mwakilishi wa kabila ya Babuyu. Tunakuwa pia naye Piero Kaluba ambaye ni notable na mwakilishi wa kabila ya Banyindu, na kwa mwisho Ndahuba Makirie ambaye anakuwa notable wa komunote ya Barundi. Naitwa Silvina Bintu na kuwa kwenye utangazaji. Kama nilivyosema hapo mbeleni, leo mazungumzo yetu itahusu thamani gani wa leader communautaire wanapatia kikao ya makabila ambayo inaandaliwa hivi karibuni na namna gani wanajiandaa kwa kushiriki na kutafuta makubaliano katika mazungumzo hiyo ama dialogue intercommunautaire. Ni kipindi cha pekee na inapenda kujua kama kwa kweli jamii za huko Fizi, Uvira na Itombwe ziko kweli tayari kwa mazungumzo ya pamoja ama hapana. Tunajua kwamba inakuwa karibuni mwaka moja shirika Interpeace pamoja na shirika ADEPAI, SVH, Rio na La Benevolencija wanakuwa wakisindikiza jamii za huko Fizi, Uvira na Itombwe katika mjadala wa kutafuta amani, usalama na masikilizano kati yao, na ni chini ya uongozi wa serikali ya Kongo. Mjadala huu umepelekea jamii na kabila mbalimbali za huko kuendesha mazungumzo wao kwa wao ama dialogue intratribal na pia dialogue intracommunautaire ambayo ilisaidia kila kabila na jamii kutafuta kwanza umoja kati ya wanamemba wake, kufikiria kutoa buku za mahitaji na pia kusikilizana kuhusu wanani watakuwa wawakilishi wake katika vipindi vya kufata katika mjadala huu. Kwa leo tayari imesemeka kwamba kwa siku zijazo serikali ya Kongo ikishirikiana na Interpeace kwa kuandaa kikao hicho cha mazungumzo itakayoweka pamoja kabila hizo zote kwa meza ya mazungumzo. Yote ni kutafuta suluhisho kwa shida ya masikilizano na pia usalama mdogo katika eneo hiyo. Kuona sasa uzito wa shida za usalama mdogo na mizozo katika eneo hiyo, uandalizi wa kikao huzani vema kujogelea viongozi wa nchi ili washiriki kikao.
na kuweza kutafuta suluhisho kwa hiyo makabila na jamii watakaotoa kama vile shida ambazo zinawagandamiza hivi wapatane tena.
Kama tulifunzwa mkono mmoja haupige ngoma, tuishi pamoja kwa moja, tusitengane, tuziepuke mizozano za ukabila. Tukiishi umoja, usalama mdogo utakomeshwa. Umoja ndo chanzo ya maendeleo. Tusifuate wanaotaka tubagwane.
Kabla kikao kianze, tumetafuta kujua kama kwa kweli jamii na kabila za nyanja za juu na za kati ziko tayari kushiriki katika kikao hiki na kuzungumza kabisa na wengine ama na zingine makabila. Je, hiyo dialogue intercommunautaire ni cha lazima kweli kwa sasa? Tusikilize moja kwa moja wawakilishi mbalimbali wa makabila hizo. Tunaanza na mwanabunge Mathieu Malumbe ambaye ni mwakilishi wa kabila ya Babembe. Yeye ameonesha kweli Wabembe hawawezi kukataa mazungumzo na wengine.
Kwa nini itakataa? Wako tayari kwa mazungumzo, kwa sababu wao walishazungumuza na waliona nini inatenganisha watu, na walileta mawazo yao, walichangia nini inaweza kuwa mchango wao kwa ajili ya amani kwenye sehemu hiyo ya teritwari ya Fizi. Kwa kikao hiki ni vizuri, c'est le bienvenu, tunahitaji, ni lazima watu wakae chini, tuna lazima hicho kikao kiwe kifanyike, na tutaleta hiyo buku letu la mahitaji.
Sasa mwanabunge Malumbe, unadhani kweli hiki kikao ni cha lazima?
Ni lazima, kwa sababu ni hapo kila wamoja wanasema hapo tulifanya manini mazungumzo yenye kuwa separe, tumeonana sisi wenyewe kwa wenyewe na wengine wamenona wao kwa wao lakini kikao sasa cha watu wote ni ya muhimu, kwa sababu hapo itasaidia kwa kweli, watu wanaonana macho kwa macho, wanaoneshana na pamoja kwa umoja wanakamata ma resolution namna gani tunaweza kujikomporte na namna gani tunaweza kuendelea kuishi pamoja. Me kama tunaikalia ile vikao ya watu wenyewe kwa wenyewe itasaidia kitu gani? Ni lazima sasa kuchangia mawazo pamoja. Hiyo ni jambo la muhimu zaidi, hiyo dialogue intercommunautaire ama intertribal, kwetu tunaita intertribal. Hiyo ni ya muhimu, ni ya muhimu zaidi sana.
Na kwa ngambo ingine, Enoch Rugerangabo, mwakilishi wa kabila ya Banyamulenge, alijibu pia kwa swali hiyo ya kujua kama kikao ni cha muhimu na kama Banyamulenge biko tayari kwa mazungumzo yenyewe.
Communauté yetu nadhani inahitaji mazungumzo ya amani. Kwa ajili hiyo sisi tuko tayari kabisa, tuko tayari na tuko na cahier de charge. Communauté yetu inajitayarisha tangu mwaka jana tumewahi kufanya intracommunautaire. Kwa mwisho wa mwaka jana tumepata kuwasiliana na coordination ambayo inafuatilia ile ma resolution, na kwa leo kwa hii mwezi ambayo inapita tumefanya maréunion fulani fulani za kutayarisha ile intercommunautaire, kwa sababu hakika tuko tayari.
Joel na Munene, unawakilisha kabila ya Bafuliru. Je, muko tayari pia kwa mazungumzo?
Katika cahier de charge ambayo tumeandika wala katika declaration ambayo Wafuliru wamefanya, wamesema kwamba wako tayari kuongea na watu wote kwa ajili ya amani. Ni kusema kwamba kikao hiki kikifanyika, Wafuliru hawajageuka kwa neno, wangali pale pale kusema kwamba wako tayari kuongea. Na kufuatana na maoni yetu tunaona kwamba ingepashwa sasa ile maongezi iwe.
Kwenu kama vile Wafuliru, mnakuwa na woga gani?
Ukweli nina woga. Woga ni kwamba woga iko sitiwe kwa niveau mbili. Niveau ya kwanza ikiwa itakuwa organisée tena kama ile ya zamani, haina muhimu ya kuwa mahali ambapo watu wanaenda kutukanana, mahali ambapo watu hawaendi aborder vrai problème, wanaanza kuaborder masentiment. Nina woga hapo. Woga wangu wa pili, sisi Wafuliru tunaweza kuwa tayari, lakini je, kabila nyingine ziko tayari? Je, gouvernement yetu iko tayari? Ikiwa wenzetu wako tayari na serikali ikiwa tayari, tutapata amani.
Narudi kwake Bwana Enoke kwa ulizo la pili. Unasikia jinsi Joel na Munene anaonesha woga fulani fulani Na sasa kwa komunote ya Banyamulenge, munangojea nini kwa kabila zingine katika kikao hicho?
Bon, matumaini yetu ni kwamba tukikutana katika kikao hicho, wale ambao watakao wakilisha hii makabila zetu ambazo magrupu arme zinazozana huko juu, tunatumainia kwamba kila watu watakuja na ile mzigo ya kusema tusaidie na tutafute amani pamoja. Hapana vitu vya kuja tena kusingiziana, kutukanana. Kwa sisi Wanyamulenge wanatuita seme sisi ni wageni. Ile kwa msingi ile hatuwezi jenga. Kwa ngambo yetu tumesema hivi, kila neno la matusi halina nafasi kwa mazungumzo hayo. En d'autres termes, hatuwezi ikala kwa meza ikiwa wewe unaanza nitukana. Sisi hatutaenda kutukana kabila yoyote, na ile tunaomba kabila zingine zisikuje na matusi. Ile nadhani haitakuwa, tutumainie kama itakuwa, isipokuwa matusi ingine tatizo lote tulizungumza.
Asante sana Bwana Enoch.
Mkono mmoja haupige ngoma, tuishi pamoja kwa moja, tusitengane, tuziepuke mizozano za ukabila. Tukiishi umoja, usalama mdogo utakomeshwa. Umoja ndo chanzo ya maendeleo. Tusifuate wanaotaka tubagwane.
Unaendelea kufata kipindi Tukae Pamoja kutoka shirika la Benevolencija. Ndani ya kipindi tunakuwa na wawakilishi wa kabila saba za Uvira, Fizi na huko Itombwe na hata la bonde la Ruzizi. Tunaendelea kupokea mmoja wa wanotable wa kabila ya Bavira, Bwana Ruhara Ahinga Mar. Sijui kabila la Bavira iko tayari kwa mazungumzo ambayo inaandaliwa.
Ndiyo kabila letu la Wavira tulisha kusema kama tuko tayari kwenda kuhudhuria.
Na kwako binafsi, hii ambayo tunasema dialogue intercommunautaire ambayo inatarajiwa kuendeshwa, umuhimu gani unaipatia kwako? Eske ni ya maana?
Mazungumzo ni ya maana kila wakati. Kwanza ingekuwa aseme uwezo ulikuwa eko kila miezi 6 watu kukutanana kuongea na waza, kama leo hatuko mwizo shida. Watu kipindi wanakutanana kila mara kipindi kunatoka suluhisho. Sisi tunawazia kama hii kwa namna wameitayarisha bo vipindi mbalimbali mpaka tufikirie pale, tunawaza mbo labda hii wakati bo ni wakati wa muhimu, na ndio maana sisi tuliamua kuitika kwenda kuyo mazungumzo.
Tunakuwa pia na mwakilishi wa kabila ya Banyindu Bwana Piero Kaluba. Sijui msimamo wa Wanyindu ni gani kuhusu dialogue intercommunautaire ambayo inaandaliwa kwa siku zijazo.
Ndiyo, najua kama kabila la Wanyindu wiko tayari kwa sababu wameingia kwanza kwenye kikao cha kipekee, yaani dialogue intra tribal ya Banyindu iliyofanyika kwenye mwezi wa ilikuwa ni mwezi wa 11, siku 16 hadi 19 mwaka wa 2020. Hapo tumekubaliana na kama tutaenda kwenye mazungumzo.
Bwana Kaluba, unadhani hii kikao inakuwa na faida gani kwa jamii na hasa kwenyu Wanyindu?
Faida ya intercommunautaire kwangu ni kutushirikisha tu. Kwa leo watu hawashirikiane, hawakutane na wengine makabila, lakini ndani ya hiyo dialogue intercommunautaire tutakutana na Wanyamulenge, tutakutana na Wabembe na kila kabila itatubu nzambi zake hapo.
Kwa ngambo yake Bwana Ndahuba Makirie akiwa notable wa komunote ya Barundi, je, hii dialogue intercommunautaire ina faida gani?
Faida iko kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho tumeongea wenyewe iliishia katika sisi wenyewe, ila inafaa sasa wengine nao wajue nini revendication zetu vis-a-vis nao, na hao na wao watasema revendication zao vis-a-vis na sisi, alafu tunafanya nani tunakutanisha yote pamoja, tunaangalia nini tuache, nini tukamate, na tunapata suluhisho. Kwa hiyo na mambo labda tunawazia kama yanaweza kaendea sawa Kama Mungu anapenda, hasa sisi wenyewe tukipenda iwe hivyo.
Bwana Makirie, jamii ya Barundi iliendesha dialogue ya kwao, sijui hivi muko tayari kukutana sasa na wengine kwa mazungumzo?
Ndio, kama vile unatoka kusema, tulishajaribu kufanya dialogue intracommunautaire kati ya Warundi wenyewe na tukatoa resultat mule, tulifanya cahier de charge, tukatoa na declaration finale ya ile mazungumzo, na kwa sasa Warundi wa Plaine de la Ruzizi wako tayari kuzungumza na kabila zingine ili kutafuta amani.
Tunaelewa kwamba huku na kule kila jamii na kabila ina nia kweli ya mazungumzo. Sijui kwa ngambo ya Babuyu, mwakilishi hapa David Masudi, je, Wabuyu wako tayari pia?
Mimi mwenyewe natoka pamoja na ndugu yangu, tulikuwa mpaka kule Kubazi, tunajaribu kukutana na wandugu wa Buyu tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi wa kwanza kwa kuwaonesha mambo gisi inaendelea, na wote kwa pamoja walifurahi sana na wanangoja kwa hamu namna gani hiyo kikao kama inaweza kutimilika kweli. Yaani nia kubwa na maombi ya Wabuyu ni ile kikao ipitikane kwa haraka sana. Mbuyu ni mtu wa mazungumzo na makabila mengine, na kwa ajili ya hiyo tuko tayari na tayari kabisa kwa kuzungumuza na makabila mengine kwa kutafuta amani, kutafuta salama na ukimya katikati ya makabila yetu. Ile mambo ya vita lazima tuishie hapa, inachosha, ikome tangu saa hii.
Hapo mbele mumewahi kutafuta suluhisho kwa shida mnayo hapo Pakilembwe. Tungependa kujua hii kikao umuhimu wake utakuwa gani sasa, utofauti na hatua za hapo mbele.
Ndiyo tunafikiri kwa kiwango ambacho tunafikia mazungumzo yetu yatapata makubaliano, sababu tangu zamani tulikuwa tunakutana sisi wenyewe na wale ambao tunakuwa nao ugomvi, lakini kwa muda wote ambao tulikutana hakukuwa suluhisho ambayo ilipatikana. Lakini kwa muda huu tunaona kama mambo inaenda mzuri, sababu hata serikali kuu inaingiza mguu na kukumbuka magumu ya Wabuyu. Tunadhani kwa njia hiyo makubaliano itapatikana, sababu kunakuwa mtu katikati mwenye atasaidia ile mazungumzo kupata suluhisho.
Sote tunahitaji usalama, tafadhali tusikilizane.
Tunarudi kwake Honorable Malumbe. Je, kabila wa Bembe tayari imekwisha kupatana kuhusu yale ambayo watanena katika kikao?
Kabila langu lilikuwa wazi wazi kabisa. Hiyo siku tarehe 2 hadi 4 Wabembe walikutana na Uvira, walifanya mazungumuzo ya ndani ya kabila, walikuwa wazi. Kulikuwa wa representant wa nani wa serikali walikuwa pale, kulikuwa conseiller spécial wa chef de l'État alikuwa pale vile, lakini Wabembe walileta cahier de charge yao, kulikuwa déclaration na kulikuwa cahier de charge. Yale ambayo Wabembe waliweza kusema ndani ya cahier de charge yao iweze kutekelezwa ili amani iweze kurudi upesi kwenye sehemu hii.
Bwana Enoke, je, kominote ya Banyamurenge nyote mumekwisha kubaliana kuhusu buku ya mahitaji yenu?
Kwa ngambo yetu Wanyamulenge, antuka tutakuja na sauti moja na nia ya kusema ikiwezekana, ikiwa kuna jukumu lolote la kufanya ngambo ya communauté wazifanye, lakini kwa ngambo ingine sawa vile unajua kazi nyingi ni kazi ya serikali. Serikali ndio atatusaidia kwa ile mazungumzo na vile vyote tutakavyosema, nadhani serikali ina jukumu nyingi sana.
Bwana Joel, tuelewe sasa nini kwa hiyo ulizo kwa ngambo ya Wafuliru?
Wafuliru tayari wako na cahier de charge yao ambayo ikikubalika amani inaweza ikapatikana. Problème ni ya méthodologie kwa kupata amani. Wafuliru wanataka amani na wanatafuta amani na watu wote siku zote.
Kwa ngambo ya Barundi, Bwana Ndahuba Makirie, tueleze, je, mumekwisha patana kuhusu mahitaji ya kominote yenu?
Ndiyo, kwa sababu ile cahier de charge na ile declaration finale imefanyika kati ya sisi wote 30 ambao tulikuwa mule kama vile wa participant, na tukaisaini mbele ya wakubwa viongozi mashirika mbalimbali, tukaisaini mbele ya watu wote pale na tukakubaliana kabisa kwa zile pointi.
Tunajielekeza sasa kwa ngambo ya Bavira, Bwana Ruhara Ahinga Mars, je, tayari kabila lenu lina buku ya mahitaji ambayo mumekubaliana kwa pamoja?
Wakati tulikutanana hapa mwisho wa mwezi wa 11 mpaka mwanzo wa mwezi wa 12, ilikuwa ni juu ya kutayarisha nini tunatarajia, nini tunapenda iwe, na hiyo tulitia yote yenye tunaita cahier de charge. Njo fulusi yetu yenye iko mule déjà tunayua kama wakati nyo takutanana kule, njo kila watu watatoa sasa kiwazi nini yenye kuwa mule ndani ya ile buku. Ile buku tunaweza ita aussi buku ya malalamiko. Kila kabila ni mule itatoa.
Bwana Piero Kaluba, unakuwa mwakilishi wa kabila ya Banyindu. Wasikilizaji wangependa kujua, je, tayari Banyindu wamepatana kuhusu pointi ambazo wataongelea katika dialogue intercommunautaire?
Ndiyo, tulikuwa watu 50 wakitokea kila upande, hata na mwami wa Lwindi alikuwa hapo, na tumechagua pointi 7 tutakaokabidhi wenzetu. Na ingine maneno kadhalika. Hata humo tumesema mambo mengi, historia ya Wanyindu na gisi vita imeanza, lakini tukajitolea ya kwamba tuseme tuingie kwenye mazungumzo, tutafute amani
Na kuhusu ile buku la mahitaji, Bwana Piero Kaluba, je, muko tayari kuweza kuondoa vitu fulani ndani ya buku hiyo kwa ajili ya kutafuta amani katika mazungumzo ambayo inakuja?
kufuatana na maneno tuliyoyachagua, yani maneno 7. Hiyo maneno yaweza kugeuzwa kufuatana na gisi wenzetu nao watakaosema zao, ili tufikie mkataba wa amani, ili tuishi kwa amani.
Nibaki tu nawe Piero kwa kujua eske kabila la Banyindu ina imani kwamba wengine wanakuja katika mazungumzo kwa nia nzuri na ya kutafuta patano.
Hiyo swali iko ngumu kwa sababu siwezi nikajue kwa saa hizi mahitaji ya ingine makabila, ila mimi najua mahitaji zangu. Kwa hiyo tutasubiri twende tukasikie gisi watakavyosema. Kama watasema vizuri tutaitika, lakini nadhani cha muhimu kila kabila ina masharti zimoya za nguvu sana. Nadhani hizo masharti zote tutatafuta katikati kwenye sisi wote tutakaposikizana.
Mwanabunge Mathieu, unawakilisha kabila ya Wabembe, sijue kwenu Wabembe muna imani kama wengine wanakuja kabisa kwa meza ya mazungumzo na nia ya kupata suluhisho?
Kwa upande wetu sisi tunapenda hicho kikao kifanyike. Wengine kila wamoja wanakuwa na point de vue zao za kibinafsi, lakini sisi tunahitaji kikao kifanyike kwa sababu sehemu yetu hakika na ukweli tunahitaji amani, amani ya kweli na amani ya kudumu, sio amani ya legalega ama amani ya yenyeko ya kidogo kidogo, lakini amani ya kudumu niyo tunahitaji katika sehemu yetu.
Na katika mazungumzo muko tayari kukubali kuondoa hitaji moja ama mbili katika buku la mahitaji kama inaweza kuwa njia ya patano?
Contexte iko ile ile, nikizani cahier de charge ilifanyika kufatana na contexte, mais tunaona kama contexte mabadiliko haiko sana. Kwanza tukutanane, njo tutajua nini ambayo haikubaliki na nini inakubalika. Ni hapo wakati tunakutanana tunajadiliana, ni pamoja, watu tutakuwa pamoja, tutakaa pamoja na tuone nini inaweza kufanyika, lakini sisi buku letu la mahitaji liko pale, ni lazima tunaprésente ile ile ambao tulisema le 2 au 4 mars ya mwaka jana.
Bwana Ndahuba Makirie, nyinyi pia Barundi, sijui muko tayari kubadili nukta fulani fulani katika buku la mahitaji kama hiyo inaweza kuwa njia ya kutafuta masikilizano?
Ndio wana Ufaransa wanasema la paix n'a pas de prix. Kwa kweli sisi Warundi tuko déterminés kusema tusikilizane na wengine kabila mbalimbali ambao tuko na shida nazo, na kwa hiyo tutaangalia piko kitu kinaweza kikageuka na kuko ingine yenye hauwezi ukageuza. Kama vile utaniambia nikate mguu wangu, sitakubali, ile haitakubalika. Lakini kama ni kitu kinaeleweka na watu wengine tunasikilizana pamoja, hakuna shida. Ya lazima ni kukuwa na amani kati yetu, kati ya makabila za Plaine de la Ruzizi hata Moyen et Haut Plateau.
Sijue kwa ngambo ingine, eske munakuwa na imani kwamba wengine wana nia ya kutafuta amani katika kikao hiki cha mazungumzo?
Ndio sisi tunaamini kama ile itakuwa, kwa sababu ukiangalia hata wakati ya restitution Kwa sababu sisi tulifanya kwanza kikao chetu, wengine wakafanya chao, lakini wakati tulienda kurestituer tulikuwa tena représenter mu makabila zetu. Niliona kameme kama ile bonne volonté ya kusema watu wapate suluhisho iko, na hata ile volonté ilionekana, ilijimanifeste hata kwa wakuu viongozi wetu, ijapokuwa hatujui labda cha ndani kabisa, ila ku manifestation extérieure tuliona kama ile bonne volonté ya kusema tutafute amani iko, kwa sababu watu wengi pia wamechoka na hii shida ambayo tuko nao kila siku.
Tutafute amani kati yetu, vita inabomoa.
Na swali la pili, Enoke, je, muko tayari kwa kuondoa nanyi pia pointi fulani katika buku la mahitaji yenu wakati inaweza zusha mzozo pahali pa kuleta patano kati ya makabila?
Ndiyo kuna maquestion fulani na itakuwa lazima tuidiscute ile hasa mkiwa ndani vitu vya kuleta chuki na matusi, ile nadhani haitapata fasi. Nadhani kila ulizo ambalo ni chanzo cha mizozo, kila ulizo liletwe na lisemeke na kila mtu alete mchango wake. Kuna mashtaki ambayo ni mizozo ambayo leta inapashwa tatua. Hiyo inaelekea leta, tuibebe kwa leta, hapana kuileta kwa Wabembe, kwa Wanyamulenge, kwa Wafuliru. Tusichange kusema kama kabila itaremplace leta, italeta jibu kwa sawa ile ya kusema kupiganisha magroupe arme. Hatutaomba communauté yoyote ipiganishe groupe arme, kama ni ya Burundi, kama ni ya Rwanda. Za kwetu groupe arme za Kikongomani, gouvernement izinyamazishe kwa nguvu ya serikali, siyo nguvu ya communauté. Gouvernement ndio inapashwa kuleta sécurité kwa watu.
Na kuhusu sasa hiyo wanasema katika lugha ya Kifaransa confiance, je, una imani kwamba wengine wanakuja katika meza ya mazungumzo kwa nia ya kusikilizana? Bwana Enoki.
Kweli confiance réciproque inapashwa kuwa, ingawa imehasirika kwa miaka mingi iliyopita ya shida na vita, hasa hii vita ya leo huko milimani. Hii mwezi ya 4 itakuwa miaka 4, lakini nadhani ni jukumu la kila communauté kujenga hiyo confiance. Inapashwa kuwa réciproque, haiko ku sens moya au ku sens ingine. Sisi wote tunapashwa kutumainia amani, kwa sababu kama hatutumainie amani na kuitia mbele ya vitu vingine, hatuwezi fika lile lengo. Lakini ile confiance tunatumainia kwamba itakuwa réciproque. Donc tunatumainia kama ile mazungumzo itaongezea hatua za kuleta amani kwetu, kwa ingine kubwa sana ambayo tunangoja kwa serikali yetu. Na tunatumainia mara hiyo, kwa tofauti ya mazungumzo mengine, tutazungumza watu wachache na itakuwa mazungumzo ambayo kwa Kifaransa tunaweza sema ni réflexion profonde, isipokuwa ile mazungumzo ya matusi, kwenda kutukanana, kusingiziana. Lakini kwa ngambo ingine, sawa vile unajua kazi nyingi ni kazi ya serikali. Serikali ndio itatusaidia kwa ile mazungumzo, na vile vyote tutakavyosema, nadhani serikali ina jukumu nyingi sana.
Ruhara Ahinga, unakuwa mwakilishi wa kabila ya Bavira. Kufatana na haya yote tumesikia kwa ngambo ya Bavira, matumaini yenu ni gani kwa wengine katika kikao?
Kwangu matumaini makubwa ni kusema kwanza kikao iwe, watu waongee. Ya pili, matumaini yangu ni kusema yale yenye tutazungumza mara hiyo hii ikubalike.
Na serikali ikamate azimio ya kutekeleza yale. Ni yeye, hata kama wafadhili wako wanakuja kufanya kazi ya serikali. Serikali ijiinue, ikamate vitu mu mikono yake na itekeleze vyenyewe vitasemewa kule. Hiyo inakuwa ni matumaini yangu makuu sana. Unajua sisi ni wazee na tunajua kama mtu anakualika, hapana kukataa kwenda. Juu hujajua nini yenye anakuitia. Yafaa aliko, yafaa kuliheshimia. Ni wakati maneno sasa yenye mwenye alikuita ndio utajua ni nini sasa hapa ya kujibu, ni nini ya kungoja. Lakini tunaenda kule tukijua kama kila watu wanaenda kule juu ya kupata suluhisho ya hii mzozo unakuwa siku nyingi sana, miaka mingi sana. Kila wakati yenye watu wanakutanana inakuwa ni kitu ya muhimu sana. Wakati watu hawakutanani ndio shida ziko nyingi, lakini mkisha neno kutanana ni kila mtu anajua hapo, mara hiyo hapa mimi nitapata suluhisho. Hiyo ni imani yenye tuko nayo ya kuwaza kama wenzetu watatusikia na watatusikiliza. Kama hii wakati yenye tutaenda kuzungumza na wengine, kama ndio wakati ya kupata suluhisho, basi Mungu asifiwe. Ni ile yenye tunatafuta sisi. Juu tushapoteza watu wengi, tushapoteza mali mingi. Hebu ni wakati ya kusikilizana tu iwe nini.
Funzwa mkono mmoja haupige ngoma, tuishi pamoja kwa moja, tusitengane, tuziepuke mizozano za ukabila. Tukiishi umoja, usalama mdogo utakomeshwa. Umoja ndo chanzo ya maendeleo. Tusifuate wanaotaka tubagwane.
Na kwa ngambo ya Babuyu, Bwana David Masudi, matumaini ya Wabuyu ambayo unawakilisha ni gani kwa zingine kabila katika kikao?
Kwa mazungumzo hayo wanangojea kujibiwa kikweli kwa cahier de charge ambayo waliifanya pale Uvira kwa Hotel Karibu Lodge, na ile cahier de charge isoumettre ku acquis de droit kwa kutafuta suluhisho. Mule mu cahier de charge yabo njo muko matarajio ya communauté yangu. Selon Babuyu, c'est la seule voie ya sortie mwa hii crise enye na sévir entité ya Babuyu tangu mianzo ya mwaka wa 1916. Tangu ile wakati Babuyu biko katika shida mingi, maisha yabo inarudi nyuma zaidi, na wakati banasikia kama kunaweza kuwa mpango wa kuongea na kabila ambayo tunakuwa nao mzozo kwa kutafuta amani, Wabuyu wanafikiri kama hiyo ni neema ambayo Mungu anaishusha kwao. Cha pili, matumaini ya Wabuyu ni kusema kama hiyo shida yao siku nyingi haikuwa inajulikana, lakini tunashukuru kwa sababu kwa njia hii tatizo ya Wabuyu, shida ya Wabuyu inafunguka wazi. Ulimwengu inajua kama Babuyu biko na problem, na viongozi kwa ngazi zote ndani ya nchi wanajua kama Wabuyu bako na problem, na lazima ile problem itafutiwe suluhisho kwa sababu ya amani na maendeleo ya Wabuyu. Sababu haiko mara ya kwanza Mbuyu kukutana na makabila ambao wanakuwa nayo mizozo au kabila ambao wanakuwa nayo mzozo, sababu Babuyu hapana mzozo na makabila yote, wanakuwa na kabila moja mzozo, na tunakwisha kuzungumuza mara mingi. Mara hiyo ninajua kama serikali kubwa itatilia mkazo yule ambaye atakuwa tayari kuvunja mazungumuzo ashikwe, atiliwe mkono, kama ni Mbuyu au kama ni kabila ingine ambayo itakuwa ya kwanza kuvunja ile makubaliano, vyombo vya sheria vitie mkono na kumweka fasi ambayo mtu mwenye kuvunja sheria ya nchi anastahili kuwekwa.
Honorable Malumbe, unawakilisha kabila ya Wabembe. Tumaini ni kusema watu waweke ukweli mbele ili amani ya kudumu ipatikane.
Sisi tunahitaji mazungumzo hayo ifanyike kwa ukweli, ifanyike kwa ukweli, isiwe vitu ya sijue makrokanjambe au sijue terme gani tutatumikisha. Kikao kama watu wanakaa chini wanakutanana, ni kunakuwa tatizo, kunakuwa shida, watu hawakutane kwa bure. Yale matatizo, shida ambayo inakuwapo niyo inafanya watu wakutanane, na ni lazima watu wafikie kwa hiyo suluhisho, watu wapate kukamata mawazo pamoja na tuone namna gani watu wanaweza endelea kuishi. Tunahitaji ukweli, wawe wa organisateur, wawe iwe serikali, iwe sisi makabila, me tuwe wazi, tuwe kweli, tuseme kweli yetu. Me lakini tukaenda na mambo ya hypocrisie, iko kama vile kidonda.
Kidonda furoncle, hiyo banaita furoncle ama kivimba. Kivimba ni lazima inatobolewa, na kutobola tunaondoa busaa, na kwa kufikia vizuri hata labda damu inatoka kwa hiyo furoncle, na baadaye kidonda itafanya nini? Itapona. Ni tunapaswa kuzungumza kwa ukweli na kwa amani.
Kwa ngambo ya Bafuliru, Joel na Munene anaomba serikali ikamate jukumu lake.
Tuna matumaini ikiwa serikali ya jimbo, serikali ya nchi itakamata wajibu wake, kwa sababu hiyo ndiyo inaweza ikalete amani ya kudumu katika rahia. Sisi tayari Wafuliru tuko tayari kwa amani. Tungeliomba kabila nyingine nazo pia zitafute amani. Hivi tuko katika wakati wa mvua, watoto wako nje, wamama wanazalia nje, na magonjwa ni mengi, hawana chakula. Donc tunataka amani irudi katika eneo hiyo, lakini ili amani irudi ni lazima serikali kupitia jeshi na polisi watupatie amani, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yao. Serikali ajiimplike kwa kupiga vikundi vya silaha vilivyotoka nje ya nchi, hivyo viko kwetu, serikali ivifukuze. La pili, serikali itulindie usalama watu wote bila ubaguzi. Tunataka serikali ifanye hivyo. Ya tatu, serikali tunataka ifikishe, idesenclave zile maentite zenye ziko enclave ambazo zimegeuka kuwa mabastion za magroupe armes. Serikali ifikishe barabara na ifikishe vyombo vya tuseme vya habari, maradio kule, ili watu wapate habari kwa wakati unaofaa. Hiyo inaweza ikatupatie amani.
Na kuhusu tu nini makabila ambayo itashiriki kikao inangojea kwa serikali, Enoch anadhani ni vema serikali ya Kongo ichukue jukumu lake.
Serikali ni msingi, ni mzazi, na tunatumainia kwamba serikali ifanye kazi yake. Kazi ya serikali ni kuheshimisha sheria. Wale ambao viongozi kuanzia hapa kwa province, gouverneur na gouvernement provincial yake, ku niveau national kuna gouvernement national ina jukumu la kutenda, la kuleta sécurité, hasa hii magroupe arme kutoka nje, na mara kwa mara wanatumika na vijana wa Kongomani. Gouvernement provincial, gouvernement national wana jukumu la kuleta amani kwa Fizi, Uvira na Mwenga. Kuna communauté zinasema sisi tunajihami, ile nayo gouvernement kama iko hakuna communauté yenye itaweza kujihami. Gouvernement njina pashwa kuleta sécurité kwa watu wote.
Kwake Ruhara Ahinga Mars, mwakilishi wa kabila la Bavira, ili mizozo na usalama mdogo ikomeshwe kwenye nyanja za juu na za kati, inaomba serikali itimize mahitaji ya hizi makabila.
Kila mara tukienda kwa mazungumzo tunasema serikali, wewe utafanya hiki, lakini hatuyaoni. Ni ile inaishia tu mule, ile yenyewe wanaita wengine ma recommandation, ma suggestion, inaishia mule. Tunawaza kama hii safari hii serikali wakati tunamaliza tunamkabidhi vitu mu mikono yake, serikali anaendelesha sasa, na tuone ile mkifransa wanaita sur terrain, tuone gisi sasa anatekeleza zile azimio, watu wanaziona na macho, watu wanaziishi. Hatutabakia kila siku hivyo. Hata tufanye nini, kama serikali hayajiinua hakuna kitu kinaweza kufanyika. Sisi hatuna mamlaka, ni serikali ndio ina mamlaka.
Kwake Piero Kaluba, mwakilishi wa kabila ya Banyindu, ni vema serikali ijihusishe na mambo ya wahami na wahanga wa vita.
Sisi tunasubiria serikali ya Kongo, nadhani inaweza ikasaidia, kwa sababu tuna watu wanyonge wengi, watu wamekimbia, vitu vimeharibika. Tunaweza kusubiria kwenye serikali ya Kongo hata na kwa partenaire, yaani ma ONG, kuingilia kati na kusaidia wale wa déplacés, wahami wote wanasumbuliwa huko, na kurudisha kila mtu kwenye nafasi yake na kutia uongozi bora utakayochunga raia na mali zake. Tunajua ya kwamba huko kuna makundi mingi ya kimaguguni, inastahili Serikali ya Kongo kusimama na kufanya kazi yake ya kulinda raia na mali zake.
Mwakilishi wa jamii ya Barundi Bwana Ndahuba Makirie anasisitizia kuhusu kazi ya serikali kuweza kuheshimisha shurti na pendekezo zitakazokamatika ndani ya kikao.
Kitu tunasubiria kwa serikali ya Kongo ni kusema ile ma résolution zitatoka mule wasaidie mise en application ya ile ma décision ama ma recommandation itafanyika mule, kwa sababu kuko recommandation zitatokea kwa wakubwa wa leader locaux, kuko zingine ma recommandation zitakuwa kwa jeshi, kuko zingine recommandation zitakuwa certainement ku niveau provincial, ba autorité provinciale, na zingine zitakuwa ku niveau ya gouvernement central. Tunaomba wale wakubwa watusaidie ku mise en application ya ma résolution itatoka katika hicho kikao.
Mwanabunge Malumbe anaongezea kusema kwamba kwa sasa kabla kikao kiendeshwe, serikali ina kazi nyingi ya kufanya kwa sababu watu wanasumbuka sana.
Mimi nikizani kile ambao tunatarajia kwanza na hiyo serikali ingefanya kazi yake kwa huo wakati kabla mazungumzo haijafanyika, kwa sababu usalama wa watu wa wananchi ni ndani ya mikono ya nani? Ya serikali. Me kama serikali haijihusishe, kama serikali haijitoe kikamilifu, hatutazarau, hatutagaidi yale ambao serikali imekwisha fanya. Tunaipongeza, tunaipa mkono, lakini ifanye beaucoup plus, isishie pale, isishie pale. Tunahitaji serikali ifanye kazi zaidi ya hiyo ambao wamekwisha fanya, kwa sababu amani inatafutika kwa njia nyingi, kwa njia ya mazungumzo. Banasema pia on impose la paix, la paix peut être imposée. Haiko sisi raia tutaenda kuondoa ile magroupe arme, kuko magroupe arme étranger, haiko sisi raia tutaiondoa. Magroupe arme nationaux ile peut-être kuna wa vijana wa kila makabila wako pale, me kila kabila inaweza jiimpliquer kuzungumuza labda na wavijana, kuwaeleza ya kwamba si vema watu kuendelea kuwana, kunyang'anya, kupora vitu ya watu, hiyo haiko vizuri. Hapo kila kabila inaweza kujitoa na kufanya hiyo sensibilisation auprès ya watu wao, auprès ya vijana wao, wale ambao wanashikilia hiyo masilaha kinyume ya nini ya serikali. Me lakini hiyo magroupe arme étranger haiko raia njo itaenda kuwaondoa, haiko raia njo itaenda kuzungumuza nao. Kama kutakuwa mazungumuzo, ni lazima serikali ianzishe hiyo mazungumuzo, na ni hapo hiyo amani inaweza kuonekana. Tulete par exemple hiyo programme ya DDRC, me wa vijana wengi watakuwa démobilisés na watatoka kwenye hiyo mawazo ambao walikuwa nayo na watajiintégrer mwa hiyo programme ya DDRC. Me nani atafanya hiyo? Haiko sisi, haiko raia, me ni serikali. Na niyo ninatoka mkuonesha ya kwamba ni lazima serikali, kuna mengi ambayo serikali inapaswa kufanya, kupiga hatua, na kuna yale ambayo sisi raia, sisi makabila tunapaswa na sisi kufanya.
Kama tulifunzwa mkono mmoja haupige ngoma, tuishi pamoja kwa moja, tusitengane, tuziepuke mizozano za ukabila. Tukiishi umoja, usalama mdogo utakomeshwa. Umoja ndo chanzo ya maendeleo. Tusifuate wanaotaka tubagwane.
Mpendwa msikilizaji, unaendelea kufata kipindi Tukae Pamoja, na leo tunapokea wawakilishi wa moja kati ya wale ambao walichaguliwa katika makabila mbalimbali za upo Uvira, Fizi na Itombwe kwa kuelewa kwa leo kunakuwa uandalizi wa dialogue intercommunautaire, wanajiandaa namna gani na thamani gani wanapatia kikao hicho. Na kwa hiyo wakati kunakuwa vikao hapa kwetu, mara nyingi inaonekana watu wa nia mbaya kutafuta kuleta chachu na kuchonganisha ili amani isirudi. Katika kipindi tunatafuta kujua, je, watakaojielekeza kwenye kikao wanakuwa na ruhusa ya jamii au hapana? Kwa ngambo ya Bavira, mzee Ruhara Ahinga Marsa analeta mwangaza kuhusu swala hili.
Sisi Wavira tushakubaliana, na ndio maana niko parmi ba délégués benye bataenda kule juni yabo balichagua. Manake tulishakubaliana kwenda kule kusudi raia ipate usalama, ipate nafuu, ipate nafuu. Ingewezekana watu wote kwenda, ingekuwa ni vizuri, lakini hakuna namna watu wote kwenda. Ndio maana wanachagua Wenyewe wataenda kule na wenyewe wataenda kule, wakati wanafungua kinywa ni neno la Wavira ndio wanasema, siyo neno lao. Kutoka kwangu kwanza, wanangoja niseme yale yenye wamenituma kusema, na ile nitayasema. Ya pili yenye wanangoja ni kwa wenzetu wa makabila yengine, watusikie mara hiyo, watusikie mwi wakati, watusikie na sisi. Ni hiyo Wavira wanangoja sisi wenye kutumiwa tufungue vinywa, lakini tukifungua vinywa maneno iwe yao, na wakati tunasema wengine wasikilize, wajue kama ni yao na walete suluhisho kwa ile malalamiko yao ya kila siku.
Mzee Ruhara, kama kweli watakaoshiriki kikao wamechaguliwa na jamii yao, sasa kwa nini mara tunaona katika mitandao wakati kama na hizi watu wenye kutafuta kupinga waliotumwa katika vikao?
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida kuwa na mashaka. Ni kawaida kati ya watu. Hata kama tunaenda kule, kunakuwa na watu wenye hawapendi wengine wende kule. Lakini ni kuwaambia tu kama mazungumzo ni ya lazima sana. Uwito haipashi ikataliwe. Mtu anakuita, nenda kwanza ukasikilize. Wakati tunarudi wanasema, ah, kweli nilikuwa na shaka, lakini hivi hivi nafurahi, naona shaka zangu zinaisha. Pia kunakuwa wenye hawana mashaka, lakini hawapendi ile mazungumzo yao juu wao wanaishi kwa mizozo, wala hawawezi penda ile mazungumzo. Lakini tunawaza kama sisi wenye kupenda mazungumzo tunakuwa wengi kuwashinda, na siku moja hiyo mazungumzo itatuma nao wakuje ngambo yetu na tutembee sambamba juu ya amani ya watu wote.
Mwakilishi wa jamii ya Barundi anaomba raia iwe mwaminifu kwa wale ambao walichaguliwa kwa kuhudhuria kikao, kwa sababu kabila ama jamii imewapa ujumbe wa kupeleka huko. Ndahuba Makirie anapinga wale ambao wanakuwa waadui wa amani na tabia ya kudanganya raia kupitia maaudio kunako mitandao za WhatsApp na mitandao zingine za kijamii.
Ninarassurer watu wa kwetu kwanza na wengine waache mambo ya kuandika maaudio katika maréseaux sociaux ya kupenda kubloquer processus ya amani ambayo tuko ndani. Waache ile, kwa sababu sisi hatuko watu wa watu, hatuko watu wa Warundi tu, tunatetea hata masilahi ya watu wengine. Tunawarassurer ya kwamba tukienda kuile dialogue intercommunautaire tunaenda ili kutetea masilahi yao na masilahi ya jamii nzima, na watutafute amani pamoja ili mwingine yetu ipate maendeleo. Sisi tunatumika ili tupate amani, rien que la paix. Si tuko déterminés kusema tupate amani, na hiyo ni souhait ya watu wengi. Hao wengine ni franche ya watu wenyewe wanapenda tu kuleta ile uzushi. Waache wale watu ambao watatumikishwa ile, tunaomba watu wasiwafuate, ila watu wengi katika Plaine de la Ruzizi, katika nyanja za juu na za chini za milima Fizi, wanataka amani, kwa sababu mlimai mchungaji ndio analumia sana. Mambo ya wale wengine wanatuma zile maaudio, ni watu la plupart hawako hata wa hapa. Wakisikia mambo kama ile wawatupilie mbali, kwa sababu itakuwa ni uongo na uzushi mtupu. Na wenye kuwa hapa wanatumikishwa na wale watu wenye wanashiba, wanakula mambo yao kule, alau hawapendi sisi tupate amani ili na sisi tujiendelee.
Joel na Munene anahakikishia Bavira kwamba kikao ni ya kutafuta amani na ni vema wawe na uaminifu kwa wale watakaotumwa huko.
Ukweli wakati watu watakutanana wa makabila zote, lengo ni kwamba nyanja za juu za haut plateau ya territoire ya Uvira, ya Fizi na Mwenga, watu wapate amani. Hilo ndilo lengo kubwa. Assurance ni kwamba hakuna mtu anaweza kanunue mwingine, ile ni ya kwanza, na hakuna mtu aliye mkubwa kuliko mwingine, lakini ni mtazamo, mitazamo ndiyo inatofautiana. Watu wote ni lazima tutafute amani, na amani ndiyo itakayozungumziwa hapo.
Katika mazungumzo hayo. Mazungumzo yatalenga tu ni amani. Mazungumzo hayalengi uongozi wa nchi. Mazungumzo hayalengi uongozi wa organisation fulani fulani. Mazungumzo inalenga ndo kutafuta amani. Kuna ombi langu kwa watu wote wa makabila zote ni kwamba kila yeyote atakaye kuwa invité aitike mwito huo wa kutafuta amani, na yule atakaye invité ainvite watu wote wale wanaohatarika, wale walio katika miji mikubwa na wale wanaotureprésenter les députés nationaux, nao pia wawe pale, na kuna ba députés provinciaux na quelques notables.
Mwanabunge Malumbe anaomba Wabembe wasitege sikio kwa wale ambao wanakuwa wakitapanya uongo, ila wao waaminifu kwa waliochagua wenyewe.
Ni maslahi gani tutaenda tafuta? Wanapana nini kwa hiyo kikao? Ninaelewa ya kwamba watu wataacha kazi zao, wataacha shughuli zao, wataenda kule ni kwa ajili ya kutafuta hiyo amani, lakini sione kama wataenda kwa ajili ya kupata faida. Nikizani faida kubwa ambao watu wanaendea pale ni hiyo amani. Kama ni kwa hiyo njia ndio ninakubali, kwa sababu watu wanapenda amani na ni hiyo faida ambao watu wanaendea pale kutafuta hiyo amani ionekane na watu endelee kuishi pamoja kwa umoja. Hiyo ni faida kubwa ambayo watu wanahitaji, na ili inafanya inasukuma wengi. Hata mimi faida yangu ya mimi kuwa pale ni nini? Ni kutafuta hiyo amani, kwa sababu kama watu wetu wanakuwa na amani ni faida kwangu. Ni kwa hiyo waliweza kunichagua. Sikuchaguliwa kwa bure, nimechaguliwa kwa sababu walijua nitakuwa hapo kwa ajili ya maslahi ya walio wetu, maslahi ya nchi, maslahi ya kuleta utulivu na amani. Na hiyo ndio shabaha. Kama mtu anachaguliwa kwenye kikao, kwenye kundi, ni kusema watu wanakuwa na uaminifu nao. Kama watu hawana uaminifu na wao hawatakuchagua. Ile tunarasire, tunahakikishia watu wetu ya kwamba kikao ikifanyika na tunaenda kwenye kikao, wawe na confiance nasi, kwa sababu hatutaenda kinyume, hatutaenda tofauti na mapenzi ya watu ambao waliweza kutuma kwenye hiyo kikao. Na kutokwenda kinyume ni kitu gani? Ni kutekeleza, kusimamia kabisa yale yote ambao wao walihitaji yafanyike, kwa sababu haiko mimi ninaweza kuondoa nukta moja ya yale ambao wao wa wingi walio wengi waliweza kuona na kufanya na kutia pamoja mawazo yao. Ni lazima yale ambao wao walisema ni tutawaonesha huku kikao kimesemeka hivi na azimio ni hiki, na watakamata mwelekeo mwingine. Sio mimi nitaenda kudécider pa nafasi yao, hapana. Hii yuko ni communauté, ni kabila nzima, ni mawazo ya kabila nzima, na kama kukawa mambo ingine ya kurekebisha au ya vitu gani, mimi sina na monopole ya kwenda kubadilisha vitu ambavyo wao raia waliweza kuona. Ni lazima ni kurudia kwa wao, na ni kikao ya watu wengi, na ni hapo ni lazima hiyo kikao ifanyike. Lakini kila ambacho nasisitiza ni kusema tutakuwa pale kwa ajili ya maslahi yao.
Bwana Enoke Rugerangabo anaunga wazo huu.
Tunatumainia kuishi pamoja sawa zamani ile. Tunaomba sio kabila letu tu na makabila zingine zikuwe na imani hiyo na espoir ile kwamba kuna walidere ambao wanatetea amani ya kweli. Na tunazania kwetu kwa komunote yetu, wale tutatuma ni wale tunazania kwamba watatetea hiyo amani, na komunote yetu iwe na imani na komunote zingine zikuwe na imani pia kwa walideri wao, wakuje tuzungumze, tukae pamoja kwa meza na tuangalie ni nini, ni wapi tumepotoka na ni wapi tusahihishe. Tunatumainia kwamba watu wote watakuja ni kuzungumza amani, na ile presence ya delegation ya presidence nayo ikuje kusikia malalamiko ambayo tutaleta ya waraia kusudi ilete suluhisho kwa kila ulizo juu ya amani ambayo waraia wanajiuliza.
Bwana Piero Kaluba, mwakilishi wa kabila ya Banyindu, anaimani kwamba raia aliyochagua ajua kwamba watawatetea.
Kabila limetuchagua ya kwamba tutaenda huko, tutaenda wasemea, wanatujua na huko tutatetea mahitaji zao, na hitaji la muhimu sana ni amani. Hakuna ingine kitu isipokuwa tu ni amani. Sisi Ni maslahi ya raia, kwa sababu tunayo buku lao la masharti. Kama tuko tutaenda huko, hatulali kwa sababu tuna waraia wahami wamekimbia, na maslahi yao ndiyo tuliyobeba kwenye hiyo buku letu, na tunajua kwamba huko itakubaliwa na amani itarudia kwenye nyanja. Nadhani wasiwe na hofu, wasiseme eti tunaenda huko kwa maslahi za kutafuta pesa, za kuuzisha kabila, za kuchochea vita. Sivyo, sisi tunaenda huko tukiwa na buku na tukiwa na maslahi ya raia, si tumetumiwa huko. Wasizani kama huko tumeenda ni kwa kujipenyeza, tumeenda kwa nia zetu au kwa hiari yetu sisi binafsi, lakini tumetumiwa na kabila mzima ya Wanyindu.
David Masudi, mwakilishi wa kabila ya Babuyu, anakuwa akilaumu tabia ya wale ambao wanakuwa wakichanganisha jamii kunako mitandao ya WhatsApp na mitandao zingine za kijamii.
Wale watu ninawaambia muda wao wa kuachana na ile biko banafanya inafika. Wote wajaribu kujiunga nyuma ya huu mpango mzuri ambao serikali kupitia rais wa nchi aliandaa. Muda wetu wa kutafuta amani unafika. Mambo ya kuuana, mambo ya kupigana, mambo ya kukaa porini kama nyama kuimalizike. Turudi kwenye meza ya majadiliano, na yale ambayo tutakayoshauriwa, yale ambayo tutakayoambiwa na yale ambayo tutakayokubaliana tuyatekeleze, hivi tulete amani, usalama na maendeleo katika eneo yetu. Ujumbe wangu kwa kabila langu la Wabuyu ni kusema kabila la Wabuyu waikale vile banikalaka, batu pacifique, batu bakupenda amani, bangoje decision yenye serikali kubwa itatosha kufuatana na ile mazungumuzo ambayo tutaiongea. Banakwaka batu ya kusikia, banajua hakuna chochote ambacho banaweza kufanya kwa hii kipindi, wanangoja tu hiyo mazungumuzo ipite, na yale ambayo tutakayokubaliana Wabuyu watakuwa tayari kutekeleza.
Na kwa ngambo yake mwanabunge Malumbe anatoa shauri hapa.
Biblia inasema kwanza njoni tuzungumuze, na ni lazima watu wanapasha kuzungumuza. Tuzungumuze ukweli, na kama ukweli tunatia ukweli mbele yetu, ninaamini ya kwamba hakuna kila ambacho kitashinda watu. Haiko. Watu wataelewana na watu watasikilizana, na tutaendelea kuishi tena vizuri. Tutaishi vizuri kwa sababu amani ni jambo la muhimu. Kila mmoja, iwe kabila gani, iwe kabila gani, kabila zote, hakuna kabila inakatala amani, hakuna kabila itakatala watu wasizungumuze, wasikae pamoja, haiko. Lakini kile tutahitaji ni tutumie ukweli na tuwe wa kweli, tuishi kama vile watu walivyokuwa wakiishi tangu zamani.
Kwa ngambo ingine, Joel na Munene anaomba habari kuhusu yanayosemeka katika mazungumzo yajulikane kwa raia wote.
Mazungumuzo yafanyike mahali ambapo watu wote watakuwa informés nini inayofanyika, waimplique watu wa kutosha, kikao kiwe kikubwa ambacho kinaimplique watu kutoka base na watu kutoka sommet. Wale watu ambao wanagombana, wale watu wanapashwa kuwa directement impliqués katika mazungumzo. Kwa gouvernement yetu, ikiwa gouvernement haiko tayari, isituchokeshe na ninyi watu wa maorganisation. Kama lengo lenu tu ni kuprésenter maactivités zenu, haiko vraiment amani, mungelituachia tuendelee tukubaki vile vile.
Kwake Ruhara Ahinga Mars, notable wa kabila ya Bavira, anakuwa na ujumbe ufuatao.
Ujumbe ya kwanza ni mwito ya wengine wote, tukubaliane kukutanana, tuongee. Maongezi ni ya lazima. Tunawaza kama hii wakati yafaa makabila yote isikilizane kusudi ule adui mwenye iko na kuya kuleta vita, kuleta mizozo asipate na njia. Ni sisi kama tunakubaliana kuishi pamoja, manake ni sisi wenye kubaliana kuishi pamoja, tunapashwa kuleta suluhisho kusudi watu kule kote milimani, kule kote ya Fizi, ya Itombwe, ya Uvira, kila mtu aishi pale kwenye anajisikia mimi naweza aishi hapa. Ya pili, ile yenye itatekelezwa kule iheshimike. Na ya tatu, labda ningesema haitaheshimika kama rais ye peke hatii mguu ndani, hatii mkono ndani. Ndiyo maana hivi alianza, kuko watu wenye alipokea wengine kabila, ajiandae, kwani Ye ni rais, anapaswa kujiandaa kupokea pia wengine. Hiyo isilete unyonge kati ya wengine, kusudi wengine wajisikii kama sisi wote tuko wamoja na sisi wote malalamiko yetu imekubaliwa na itatekelezwa.
Na ni kwa neno hiyo, mpendo wa msikilizaji, tunakuwa tukifika mwisho wa kipindi hiki, kipindi Tukae Pamoja. Leo tulizungumzia thamani gani wa leader communautaire wanapatia kikao ya makabila ambayo inaandaliwa hivi karibuni na namna gani wanajiandaa kwa kushiriki na kuweza kutafuta hivi makubaliano katika mazungumzo hiyo. Tunasema asante sana kwa wachaguliwa wa makabila mbalimbali hapo pa Uvira, Fizi na Itombwe ambao wameshiriki kipindi hiki. Tunasema shukrani pia kwa wenzetu wa Pasha Habari ambao walijitahidi hapa na pale ili tupate sauti ya waalikwa katika kipindi chenyewe. Nakumbusha kwamba Tukae Pamoja ni kipindi kutoka shirika La Benevolencija kupitia mradi ya kuboresha usalama na uhusiano kati ya jamii hapo pa Uvira, Fizi na Mwenga. Kwa utangazaji, mimi nilikuwa Silvina Bintu na washukuru nyote ambao mmejiunga nasi kwa kufuata kipindi hiki. Bye bye.